Kuna grupu ya watu wengine ambao wanaopata bawasili ni sana sana wanawake wakiwa wamezaa ama hata wakiwa na mimba. Sasa tukiangalia ile wakati wa mimba, yule mwanamke haswa, kila mimba ikiwa kubwa, yule mtoto akiwa mkubwa na uzao umekuwa umefura, yafanya yaeka presha kwenye mishipa ya damu kwa ndani, pale pale kwenye tumbo, yaeka presha kwa mishipa ya damu kwa ndani, na ile ile presha yafika mpaka chini kwenye zile bawasili, ndo zikaanza kufura. Kama si mtoto wa pengine mtu mwanamke ama mwanamume ana tezi ama ana tuseme kansa huku ndani ya tumbo kwa chini. Kansa yoyote, hata saa ingine pengine ni kansa ya matumbo ama ndia ya choo kwa juu ambayo yaitwa ni rectal cancer. Nayo pia ile presha ya hiyo tezi ikiwa kubwa sana yaeka presha kwenye mishipa ya damu, ndio kisha ikafura. Sasa na ikishafura ndio yaanza kutoka damu, yafanya kama kukatika, kwa sababu imefura sana, huwa kama ya katika ama yapasuka, ndio yaanza kutoa damu, ndio bawasiri. Lakini sasa watu wengi wakisikia maumivu ndio wasema wao wana bawasiri. Kitu nataka tufahamu ni kuwa si kila mtu mwenye maumivu kwenye ndia ya choo huwa ana bawasiri, huwa pengine ni yale maradhi mengine ambayo nitayazungumzia katika halaka nyingine. Bawasiri sana sana watu hutokwa na damu, na ile damu haina maumivu. Mtu ataona akiketi, akipata choo, akipata haja kubwa, kila haja kikishamalizika ndo aanza kutoa damu, yatoka kama ya drip hivi kwenye choo, na huwa haina maumivu, na ni damu nyekundu, bright red blood, lakini haina maumivu. Kisha baada ya hapo kuna wengine waweza wakapata maumivu, lakini maumivu yatokea ikiwa ni zile hemorrhoids ama zile bawasili za nje. Kama nilivyowaambia mwanzo, bawasili kuna za ndani na za nje. Sasa za ndani zikifura, hata zikafura vipi, huwa hazina maumivu, lakini za nje ndio zikifura peke yake zitatoa damu, lakini huwa hazina maumivu. Maumivu yaanza ile damu iliyoko ndani ikiwa imeganda. Ile damu ikiganda ndo yule mtu huwa ana maumivu sana tena. Huwa ile bawasili ya fura na yawa ngumu na haitoi damu. Ile damu huwa imeganda ndani ya ile bawasili, huwa ni kama kitu yule mtu atakisikia kimefura na chauma sana, lakini hakitoi damu. Sasa hapo huwa ni ile damu imeganda ndio yaleta ile maumivu. Na sana ile siku ya kwanza ya kufura na kutoa maumivu ndio huwa maumivu makubwa sana. Kisha siku ya pili yaanza kupungua, siku ya tatu yapungua zaidi. Manake ile damu iloganda huwa ishaanza kuyayuka ama ishaanza kudeuka. Na watu wengine ni zile bawasili zikiwa zimefura sana, basi zikitoka nje, yule mtu akijikamua, akiwa yuenda haja kubwa kisha iwajikamua, basi ndio zikitoka nje, zikikosa kurudi ndio zauma sana.